Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia channel yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya WazoHuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari. Katika makala hii nimezungumza na Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Japhet Hasunga, ambaye kwanza nimemuuliza wizara yake anayoiongoza inahusikaje na uagizaji wa viuatilifu kutoka nje kuviingiza hapa nchini Tanzania, lakini pia nimetaka kufahamu kama viuatilifu hivi vinavyoagizwa ni rafiki kwa binadamu.
Viuatilifu ni moja ya pembejeo ambazo ni muhimu sana katika kilimo chetu hapa nchini. Tunaposema pembejeo maana yake tuna maana kwamba kuna mbegu bora ambazo ni sahihi, kuna mbolea, lakini pia kuna madawa. Hayo madawa ndio tunaita viuatilifu. Sasa haya madawa yanatumika katika aina mbalimbali ya mazao kulingana na mahitaji yake. Na uagizaji wa viuatilifu hivi unategemea sana matumizi yenyewe yanavyohitajika na kiwango kinachohitajika hapa nchini. Kwa hiyo kuna viuatilifu unakuta kwamba vinahitajika na zao fulani, kuna mazao yanasimamiwa na bodi za mazao, kuna mazao ambao hayasimamiwi na bodi za mazao, na kuna mazao ambayo ni ya jumla.
Yes. Sawa sawa.
Sasa yale ambayo ni mazao ya kwa mfano yale yanayosimamiwa na bodi za mazao, kwa mfano yale mazao ya biashara kama pamba, kahawa, pareto na vinginevyo, korosho, na halafu kuna mazao ambayo hayasimamiwi, yale ambayo ni ya chakula zaidi, hasa mahindi, mpunga na vingineyo, nayo yana viuatilifu vya aina yake. Sasa mfumo mkubwa tunaotumia katika kuagiza viuatilifu hivi inategemeana na aina ya zao. Kuna mazao tunaagiza kama serikali, tunaagiza kwa mtindo wa tenda, tunatangaza tenda, tunatangaza zabuni kwa Watanzania na makampuni mbalimbali ya ndani na nje kulingana na ukubwa wenyewe, basi hao wanaagiza kule na vivyo vitu vinakuja. Lakini kabla ya kuagiza lazima wapate kibali cha taasisi yetu ya kudhibiti ubora wa viuatilifu, TPRI.
Yes.
Kwa hiyo TPRI lazima kwanza waseme tunataka kuagiza aina hii ya viuatilifu kutoka nje au kutoka kwenye kiwanda fulani au kutoka sehemu fulani. Kwa hiyo kazi ya taasisi yetu kwanza ni watakwambia lete sample ya kutoka hivyo viuatilifu unavyotaka kuviagiza ambavyo vinatoka kwa huyo mzalishaji. Yule mzalishaji akishaleta vile, wale watavipima na kuangalia kama vinakizi viwango vinavyohitajika.
Sawa sawa.
Wakiona vinakizi viwango, wanatoa leseni inayomruhusu sasa mzabuni au mtu yoyote yule kuagiza viuatilifu kutoka mahali kule alikoomba, kufuatana na kibali kilichotolewa na hiyo taasisi yetu.
Okay.
Baada ya hapo ndo wanaagiza, vinakuja hapa nchini, na vikiingia nchini, vinapoingia bandarini, lazima taasisi yetu ya TPRI iende ikakague, iangalie kwamba certificate iliyotolewa, viuatilifu vilivyokuja kama vinakizi yale mahitaji ambayo yalikubalika kwenye leseni. Na baada ya hapo ndo vinaruhusiwa kuingia nchini. Kama haviruhusiwi, ile taasisi yetu imepewa madaraka kwa mujibu wa sheria, inavirudisha, wanakwambia hivi haviruhusiwi kuingia nchini, vinarudishwa kule vilikotengenezwa. Kama vinaruhusiwa, basi hivyo ndo sasa vinaenda kusambazwa katika maeneo mbalimbali na kwenda kwa wakulima. Kwa hiyo mfumo mkubwa tunaotumia ni ule uagizaji kwa kutumia zabuni, yule mzabuni ambaye ameshinda tenda.
Yes.
Lakini pia kama serikali na sisi huwa tunaagiza kuwa navyo dharura, hasa Wizara ya Kilimo tunakuwa navyo pale, ili kusudi kukitokea na magonjwa ya milipuko kama viwavi jeshi na maeneo mengine, tuwe na viuatilifu pale ambavyo tunaweza kuvitumia. Kwa nao tunaagiza kwa kutumia mfumo wa tenda, vinakuja pale wizara.
Kwa matazamio ya kawaida viuatilifu ni sumu. Sasa tunataka tufahamu hivi viuatilifu ambavyo vinaingia nchini kupitia taasisi ambayo imepewa mamlaka katika Wizara ya Kilimo ikiwakilisha serikali kwa ufasaha ya TPRI, matumizi yake ni rafiki kwa binadamu?
Viuatilifu kama ulivyosema, viuatilifu ni sumu. Na kwa sababu ni sumu, ina taratibu zake ya namna ya kuzitumia na namna ya uvaaji na vitu vinavyotakiwa tahadhari inayotakiwa kuchukuliwa. Kama kwa mfano labda wakati mwingine unakuta kwamba unaagiza labda kopa kwa ajili ya kahawa, au unaagiza madawa fulani hizi kwa ajili ya pamba, au unaagiza sarufa kwa ajili ya korosho, unaenda kupulizia. Sasa vile ni sumu kwa binadamu, lakini vina utaratibu wa namna ya kuvitumia. Uvae vipi, uchukue tahadhari gani, upulizie namna gani.
Kwa hiyo hilo linatolewa na huwa tunaagiza, na kila kiuatilifu kinachoingia kina maelekezo ya namna ya kutumia na vifaa vinavyotakiwa uchukue, tahadhari zinazotakiwa kuchukua, kusudi isije katokea kwamba ukapulizia ukavuta ile hewa ambayo itaenda kuathiri maisha ya binadamu. Ukivuta, ndio maana hata mikoa ya nyanda za juu kusini walikuwa wanatumia madawa kama yale Submission, Testia, kwa ajili ya kahawa, kwa ajili ya madawa mbalimbali, mazao mbalimbali.
Yes.
Wao wengine walikuwa wanaitumia kunywa, wanakunywa wanakufa. Kwa hiyo ni kitu ambacho lazima kitumike kwa mujibu wa maelekezo ya kitaalamu.
Sawa. Mtazamaji, kutofuata taratibu za matumizi sahihi ya viuatilifu kama ambavyo elimu imekuwa ikitolewa mara kadhaa na wataalamu mbalimbali kutoka serikalini na hata wale wasiokuwa wa serikalini, ni miongoni mwa sababu zinazopelekea wakulima wengi katika mikoa yetu hapa nchini Tanzania kutopata mavuno yao kwa tija. Katika mazungumzo yangu na Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Japhet Hasunga, ameeleza elimu inayotolewa na Wizara ya Kilimo kupitia taasisi ya TPRI kwa wakulima kuhusu matumizi sahihi sasa ya viuatilifu, lakini pia amemulika wafanya biashara wanaoingiza viuatilifu feki.
Biashara hii ya soko huria, biashara ya soko huria ambapo sasa watu unawaruhusu kuagiza, unawapa kibali cha kuagiza. Wanapoagiza wale wanaangalia, wakati mwingine wanaagiza vile ambavyo viko sahihi, vinakuja vikiwa sahihi, lakini kuna wengine wanaamua kuchakachua hapa hapa nchini. Wanakuwa wapeleka kwenye maabara zao, wanatengeneza, wanaweka vitu feki mle ndani, lakini wanaweka lebo ya kile kama kiuatilifu sahihi kabisa kama kile kilichoingia kutoka kwa yule mtengenezaji. Lengo ni kutaka kupata fedha ambazo sio halali, ambazo hazina hasara, yani zenye faida kubwa, kwa sababu mtu unakuta kwamba hicho kiuatilifu labda kinauzwa shilingi labda 30,000. Yeye anaenda anatumia majivu, anatumia unga wa muhogo, anachanganya changanya pale, anaweka rangi ile inayofanana na kile kiuatilifu. Lengo aseme kwamba hiki kiuatilifu ni sahihi, kusudi kile kiuatilifu au ametumia labda gharama ya 2,000 ili yeye auze 30 apate faida ya shilingi 28,000. Sasa hili ndio tatizo kubwa ambalo lipo hasa kwenye jimbo langu lile la Vwawa. Kwenye jimbo langu la Vwawa, maeneo kama Msia, maeneo kama Ipunga kule, maeneo Ihanda, Nyimbili, Iyula, imeonekana kabisa kuna viuatilifu feki vimewafikia wananchi, na nilipata hayo malalamiko na nikawasilisha katika taasisi yetu ile inayohusika na kudhibiti viuatilifu. Kuna viuatilifu feki vimekamatwa mara nyingi, wananchi vingine wanatumia, unakuta havi apply. Tumeona kwenye korosho pia viuatilifu wanavitumia, alafu vinaonekana kwamba havikizi mahitaji ya wakulima. Tumeona kwenye pamba kule kuna viuatilifu vinakwenda, wanasema hivi havikizi viwango. Ndio maana taasisi yetu imepewa mamlaka ya kuhakikisha kila wakati wanafanya ukaguzi, wanazunguka kwenye mashamba, wanazunguka kwenye mikoa, kwenye wilaya, kwenye halmashauri kuangalia viuatilifu vinavyotumika, namna vinavyotumika na kuona kama kweli vile viuatilifu viliingizwa kihalali au vimezalishwa kihalali na vinakizi mahitaji ya wakulima. Ikionekana havikizi mahitaji ya wakulima, hatua stahiki za kisheria zinachukuliwa mara moja na kuhakikisha, ikiwa ni pamoja na kuvitokomeza hivyo, kuviteketeza, lakini pia kumchukulia hatua yule ambaye amepatikana anauza viuatilifu feki.
Pamoja sasa na malalamiko hayo kuwepo, lakini inatajwa pia wakati mwingine elimu inatolewa kwa wakulima namna ya matumizi sahihi ya viuatilifu, lakini huchagizwa kwa mara kadhaa. Wakulima huenda labda hawafuati taratibu zile notes za matumizi yake, namna ya upuliziaji ambazo zinatakiwa kupulizia mazao kama mpunga, wenyewe wanapulizia kwenye mahindi. Kwa hiyo kunakuwa na matumizi ambayo sio sahihi. Elimu inatolewaje na taasisi ambayo imepewa mamlaka ya udhibiti wa viuatilifu TPRI, na pengine Wizara ya Kilimo kwa ujumla ambayo unaiongoza inasimama vipi katika kutoa elimu kwa wakulima?
Asante sana. Kwanza, kitu ambacho tunakifanya kama wizara ni kuhakikisha kwamba elimu ya kutosha inatolewa kwa wakulima katika maeneo mbalimbali. Ndio maana tuliamua kuanzisha vituo vya elimu katika kila kata. Viko zaidi ya 236 kama sikosei. Vile vituo ni kwa ajili ya kutoa elimu kwa wakulima. Tumekuwa tukifanya hivyo, lakini bado elimu haitoshi kwa sababu nchi ni kubwa na kata ziko nyingi. Kwa hiyo bado haitoshi. Lakini la pili, taasisi yetu ya TPRI imekuwa ikiendesha semina, imekuwa ikiendesha vipindi kwenye redio, kwenye TV, kwenye mitandao ya kijamii.
Yes.
Wanatoa maelekezo namna ya kutumia viuatilifu na hatua za tahadhari zinazotakiwa kuchukuliwa. Lakini nikiri tu kwamba hii elimu imekuwa haitoshi. Hata sisi wenyewe wanasiasa, Wizara ya Kilimo tumekuwa tukizungumza namna ya kutumia viuatilifu katika makala mbalimbali, lakini elimu haitoshi. Wakulima hawa namna ya kuwafikia, elimu kuwafikishia. Unaweza ukasema umeendesha kipindi kwenye TV, kumbe hana TV. Wananchi wangapi wana TV? Wengi hawana TV.
Sawa sawa.
Unaweza ukasema kwamba umetumia redio, lakini wananchi wengi hawana redio. Au wakati mwingine yuko busy kwenye kazi hasikilizi.
Yes.
Na Watanzania wakati mwingine huwa hawasikilizi hivi vitu, wanapendelea, kuna vitu wanavipendelea. Kwa hiyo unakuta kwamba elimu hii inaweza kupita, lakini tunafikiri kwamba njia sahihi hasa sana sasa hivi ya kuimarisha matumizi ya viuatilifu katika maeneo mbalimbali vijijini ni kuhakikisha kwamba kila kijiji kunakuwa na afisa ugani, na huyo afisa ugani awe na shamba darasa. Lakini pia aende kuwafuata wananchi mmoja mmoja katika kila maeneo, awape elimu, awape maelekezo, awafundishe namna ya kutumia hivi viuatilifu. Tunafikiri hii ndio itakuwa suluhu hasa ya kuweza kutatua hili tatizo, kwa sababu hii elimu tumekuwa tukitoa, ndio maana hata katika tija iko chini katika mazao karibu yote iko chini sana. Unakuta kitaalamu tunasema hekta moja inaweza ikatoa labda tani 500,000, tani 5.8. Lakini wananchi wanapata chini ya tani 1. Na kila wakati tunaeleza, tunazungumza, lakini hayawafikii.
Shukran sana mtazamaji, naamini umemsikiliza kwa kina kabisa Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Japhet Hasunga ambaye ni mbunge wa jimbo la Vwawa mkoani Songwe, akielezea kwa kina kuhusiana na matumizi ya viuatilifu, usahihi wake, lakini hatua za uagizaji na sheria inamfanyaje yule ambaye anaingiza viuatilifu feki. Ole wao wanaoagiza viuatilifu feki. Naitwa Mathias Kanali kwa niaba ya kitengo cha mawasiliano serikalini kutoka Wizara ya Kilimo. Asanteni sana.